أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة. هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إن وصية الله للأولين والآخرين هي تقواه سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، لقاؤنا اليوم بمشيئة الله سبحانه وتعالى مع تربية الرسول صغار أمته. لقد اهتم المصطفى صلى الله عليه وسلم بتعليم صغار أمته وتربيتهم على الدين القويم، فصلوات الله وسلامه عليه. فرباهم على تقوى الله، فرباهم على تقوى الله عز وجل وتوحيده في عبادته وحده لا شريك له، ورباهم على العقيدة الصحيحة وحسن التوكل على الله، ورباهم ورباهم على الأخلاق والآداب الإسلامية الرفيعة. فما اقتصر دعوته وتعليمه على كبار الصحابة، بل عم دعوته وتعليمه على صغار أمته. كل هذا وذاك ندرك في دعوته ونصحه صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان, unwani ya khutba yetu ya leo tunazungumzia tarbia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwalea watoto wa ummati wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hamu ya kuwalea watoto wa ummati wake malezi bora, malezi ambayo kwamba yanahusiana na taqwa Allah na tauhid Allah subhanahu wa ta'ala, malezi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Akawa ni wenye kuwalea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya aqida ambayo ni sahihi, wa husni tawakkul ala Allah, na kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warabbahum ala al-akhlaq al-islamiyya, na akawalea juu ya tabia njema za Kiislamu. Akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeneza da'wa yake hata kwa wadogo. Hakukuwa na taksiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watoto wa ummati wake, bali da'wa yake ilienea kwa vijana na wazee, wala da'wa haikuwahusu masahaba wakubwa peke yake. Tunampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika tarbia yake aliwakuza watoto katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwakuza katika akhlaqi za Kiislamu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa ahdaf aliyokuja nazo katika risala yake ni neno lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq. Haya yote ikhwata al-iman tunapata katika hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa alikuwa na himma ya hali ya juu kwa watoto wa Kiislamu, watoto wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili na sisi kama wazazi tunapokaa na watoto wetu tuwe ni wenye kuwafunza yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafunza wadogo wa ummati kama huu. Tukizungumzia masala ya kwanza katika khutba yetu, tarbiyatuhu sallallahu alaihi wasallam ala taqwa Allah wa tauhidihi subhanahu azza wa jalla, ikiwa ni masala ya kwanza, tumtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alivyowalea katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumpokesha Allah na kuwafunza wawe na msimamo katika aqida iliyokuwa sahihi. Haya.
Haya masala ya kwanza tunayatoa katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ibn Abbas kama anavyosimulia hadithi hii tukufu, hadithi ambayo imekusanya mengi matukufu, ikhwatal iman. Ndani yake kuna kumcha Allah, ndani yake ni kumpokesha Allah, ndani yake ni kumtegemea Allah na kuwa na husnu tawakkul, mategemeo ya uhakika mazuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe. Wa huwa sidqul i'timadi ala Allah, ni mtu kuwa na ukweli wakati anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwe na shaka katika yale ambayo yanajiri katika moyo wake. Hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma anatuambia wakati mmoja akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akiwa amempandisha katika kipando na mtoto yuko nyuma Ibn Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita kumwambia, ya ghulam, ya ghulam, inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, mimi nitakufunza maneno. Maneno haya ni makubwa sana. Neno la kwanza, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak. Neno la pili akamwambia, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utampata Allah yuko pamoja na wewe, anakuafikia kwa kila unapoyahitaji au yale ambayo unayafuata, Allah atakuafikia. Neno la tatu akamwambia, idha sa'alta fas'alillah, ikiwa unahitaji maombi basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwingi wa kujibu dua. Neno lingine akamwambia, wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada kwa mambo ambayo mwanadamu hawezi kukutimizia isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi msaada huo uutake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia, wa'lam, na ujue ewe kijana, anna al-ummata, lau watu wengi kupita kiasi, group la watu, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, lau watu hawa watakusanyika ili wakunufaishe kwa chochote, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allah, lan yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allah lak, basi hawataweza kukunufaisha kwa chochote isipokuwa kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Wala ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in, na lao watakusanyika watu kama hawa ili wakuletee madhara, wakudhuru, basi lam yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, hawataweza kukudhuru illa kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake akisema, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, kalamu zishainuliwa haziandiki tena, na suhuf zilioandikiwa makadirio ya mwanadamu kutoka utumboni kwa mamake mwezi wa 4 mpaka kufa, suhufu kama zile za makadirio zishakauka, inakuwa sasa ni moja baada lingine ndio linajiri katika maisha yako, lakini manufaa hawataweza kukuletea, madhara hawataweza kukuletea ila kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Ikhwata al-iman, hadithi hii ni tukufu sana, hadithi ambayo inahimiza ndani yake uchaji Mungu. Ihfadhillaha yahfadhuk. Kifungu hiki cha kwanza kinahusiana na takwa Allah, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama ilivyokuja katika mafhumu ya taqwa, ni kufuata yale maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kila katazo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Unapofanya hilo utakuwa wewe umemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi baada ya wewe kusimama imara kufuata yale ambayo ameamrisha na yale ambayo amekataza wewe ukakomeka nayo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami al-kalim, maneno mafupi lakini yenye maana pana sana. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah. Sasa neno la hifdhi pangine mimi na wewe tunalifahamu kwa maana kumlinda kitu kama kile kisiwe kenye kuharibika, ikiwa ni kukihifadhi kitu. Sasa je, kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni vipi? Yaweza ikaingia kwa mtoto katika akili yake, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, mimi siwezi kumhifadhi, bali yeye ndiyo anaweza kunihifadhi. La, hiyo si maana ya hadithi. Maana ya hadithi ni kufuata maamrisho ya Bwana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo, na yale aliyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume wetu Muhammad ndiye aliyekuja na risala kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwa ummati wake. Kwa hivyo hilo ndio maana ya neno la kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamweleza Ibn Abbas akiwa ni mtoto, na wewe ukiwa na mtoto wako nyumbani, na wewe mwenyewe kujikumbusha, kumbuka hadithi kama hii, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Neno la pili, ikhwatal iman, tukija katika maana yake, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhifadhi na kukuafikia yale yote ambayo kwamba unayahitaji. Ayansuruka, Allah atakunusuru, fi mahammatika, katika mambo yako yote, aina ma tawajjaht, popote unapoelekea, madamu wewe unasimama na hifdhi ya Allah, unamuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatekeleza maamrisho yake, unajiepusha na makatazo yake, basi Mwenyezi Mungu naye anakuafikia kwa kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Wayusahilu laka al-umura allati qasadta, na yale mambo ambayo umeyakusudia kuyafanya Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali, kwa sababu unajilinda na kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Hii ni takwa Allah, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno la pili akamleta katika tarbia ya tauhidillah, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfunza aqida sahiha, amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote, aamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anakupatia yale ambayo unahitaji. Ukiwa na matatizo, Allah ndiye anakutatulia shida mbalimbali. Akamwambia, wa idha sa'alta fas'alillah, unapohitaji maombi, unapotaka kumuomba, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimuombe mwingine, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyoteremka katika aya tukufu, maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipomuuliza Mtume, Allah yuko mbali tumwite kwa sauti, au yuko karibu tunongezane kwa sauti ya chini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu sana, anajibu maombi ya yule ambaye anahitaji. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyastajibu li, watake kujibiwa dua zao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio na wanadamu wenzao. Kwa utapata hapa Mtume anamlea mtoto katika akida ya kisawasawa kwamba wakutegemewa ni Allah katika maombi. Tunainua mikono yetu tukielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie yale ambayo tunahitaji katika dua. Bainaka wa baina Allah, ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitie wasita.
Mtu wa katikati baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaona wewe ni duni au ukajihisabia ni duni, basi mpaka nipitie kwa fulani ndiyo maombi yangu nitajibiwa. La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anamwambia moja kwa moja direct, wa idha sa'alta fas'alillaha, unapohitaji maombi basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada basi utake msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na matatizo mbalimbali na huna uwezo wa kifedha, unahitaji kukidhi mahitaji ya familia yako, mahitaji ya watoto wako, msaada kama ule, ikiwa mwanadamu mwenzako anaweza kukusaidia ni msaada wa kifedha, basi si makosa katika sheria. Lakini mambo ambayo hakuna mwingine awezaye isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitake msaada kama ule kwa mwanadamu mwenzako, bali yeye mwanadamu mwenzako pia anahitaji msaada ule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale mambo ambayo unahitaji akunufaishe, katika yale mambo ambayo unahitaji Mwenyezi Mungu akuondosheni madhara, mwanadamu mwenzako hawezi kukutatulia matatizo kama haya. Msaada kama huu utake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hapa anamfundisha huyu kijana Ibn Abbas radhiyallahu anhu kuwa msaada kama ule asipitie kwa mwingine, wala hakumwambia uje kwangu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna matatizo na balaa, basi taja jina langu utake msaada kutumia power au baraka za jina langu, basi wewe unaponihitaji popote mimi nitakusaidia. Hakumwambia hivyo, alimwambia enda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo tunapata mafunzo haya ya hadithi. Mtume anamlea mtoto kama huu na mfano wa watoto wetu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya aqida iliyokuwa sahihi wa husnu tawakkul, na kumtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa. Na hiyo ndio tawakkul mzuri kupita kiasi. Ikiwa ni yale madogo hapa na pale, umeshindwa kula leo, umeshindwa kupika na jirani yako ana uwezo, huo ni msaada wa kawaida mwanadamu mwenzako anaweza kukusaidia. Wala usiseme kwamba mafuhumu ya hadith ni kuwa nimekatazwa nisitake msaada kwa yoyote, na msaada ule unaweza kupata kwa wenzako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukataza sehemu kama hiyo. Wa amma saila fala tanha. Hapa ni kwa mwenzako amekuja na shida na anahitaji umsaidie na una uwezo, basi msaidie. Kwa unapata mafuhumu ni kuwa usikae ukasema husnu tawakkul ni kwamba msaada huu madamu nimeambiwa nisitaki isipokuwa kwa Allah, basi nitakaa nyumbani nikufe njaa, watoto wakufe, na pangine umezidiwa na jirani yako ana uwezo, ndugu yako ana uwezo, wewe akida umefahamu. La, hakuna kutaka msaada, siendi hospitali, sitafuti matibabu, mimi nataka msaada moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatujakatazwa al-akhdhu bil asbab, kuchukua zile sababu ambazo zitatufikishia kufikia malengo ya khair. Kwa unapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akamwambia, wa'lam, jua ewe Ibn Abbas, lau umma wakusanyike, lau watu wakusanyike ili wakuletee manufaa, wakunufaishe, basi kwa mkusanyiko wao wakusanye hata bilioni, hawawezi kukunufaisha kwa chochote ila kwa kile kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiandika. Kile ndo kitakufikia. Kila kitu kinakwenda na qadar. Na akamwambia, lau umma watakusanyika ili wakudhuru, basi hawatoweza kukudhuru ila kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia katika maisha. Kisha akamwambia, rufi'atil aklam, kalamu zimeinuliwa kitabu, wajaffatis suhuf, na suhuf zishakauka. Inabakia ni ile budget ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoirelease kila katika mwezi wa Ramadhan, Lailatul Qadr fiha yufraku kullu amrin hakim. Budget inakuwa release katika mwezi kama ule mtukufu ya mambo ambayo yatajiri baada ya Lailatul Qadr wa Shawwal wa Dhulqa'da mpaka kuja katika Ramadhani nyingine ndio itoke budget nyingine. Kama tunavyoona katika maisha yetu, tuna mwezi fulani ndio tuna release budget yetu ya maisha yetu ya kidunia katika nchi yetu, na Allah ana siku yake pekee, nao ni Lailatul Qadr, siku iliyoteremka Qur'ani, ndio siku inareleasiwa budget nzima ya maisha ya wanadamu na makadirio yote, wale ambao wataondoka baada al-Eid, wale ambao watakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada Shawwal, wale ambao Mwenyezi Mungu atawanufaisha, wale ambao watateremka, watafilisika. Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu. Rufi'atil aklamu wa jaffatis suhuf, kalamu zimeinuliwa kitambo na suhuf zimekauka. Ikhwatal iman. Kwa tunapata katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa akiwalea wadogo katika maswahaba. Maana ghulam katika lugha ya Kiarabu ni mtoto ambaye hajabaligh. Kwa hivyo ikiwa una mtoto kama huyu nyumbani, kaa naye kama alivyokuwa akikaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kazani yake huu Ibn Abbas, kwa sababu huyu ni kazani yake wa karibu, ni mtoto wa Abbas bin Abdul Muttalib, na Mtume vile vile babake ni Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo huyu ni kazani yake wa karibu sana, anakaa naye na kumfunza yale ambayo muhimu katika dini. Takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidu, kumpokesha Allah katika ibada, wala aqidatu sahiha, aqida za kisawasawa. Mtoto analewa katika hali kama hiyo. Usiseme ni paka abalighi sasa nimwambie mwanangu sasa ushabalighi, swala ni wajibu kwako, mche Allah, hili halifai, hili lafaa. Umechelewa. Wao wanatangulia kabla wewe. Kama tunavyoona katika maisha yetu ya kileo, wako mbele yetu kwa masaa mengi, wanayajua teknolojia, mambo ya mitandao, mpaka wanakufunza wewe baba. Kwa nini wewe umechelewa kumfunza mtoto wako? Na ni hasara kubwa kwa mzazi awe atachelewa kupeleka tarbia nyumbani kwa watoto wake, tarbia ile ifunzwe na walimu wa madrasa. Wewe baba umekosa faida kubwa sana, faida kubwa. Mwalimu aliyemfunza kutamka bismillah, mwalimu aliyemfunza kutamka neno la ilaha illa Allah, akamfundisha kusoma suratul Fatiha katika swala, anaitekeleza mara ngapi na ni swala ngapi kwa siku? Ikiwa suratul Fatiha ile uliimba naye kuanzia utotoni, akaweza kuimba kama anavyoimba zinginezo ambazo anazijua kwa kushinda wewe, ukaanza kumlea katika hali kama hiyo, tarajia ni thawabu ngapi unaoipata katika sadaqatun jaria, ila ilmu yuntafa'u bihi. Mtoto anaswali na suratul Fatiha ambayo umeifundisha wewe mwenyewe kutoka katika kinywa chako kama mzazi. Tumeachia tarbia kama hii walimu wa chuoni, walimu wa madrasa, walimu wa halakatu za tahfidh, kwamba ni jukumu lenu. Mimi nitakuletea tu mwisho wa mwezi ile fizi yako. Tupatilize hii tarbia kama alivyopatiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yaktasir da'awata, Mtume hakupunguza da'wa yake akawa ni msikitini kwa maswahaba wakubwa wakubwa, la, hata wadogo Mtume akiwa anawafunza. Na tutapata katika hadithi ya pili kwamba ni kweli aliwalea katika al-akhlaq al-islamia, katika akhlaqi ambazo ni bora, akhlaqi njema, Mtume akimfundisha zile za nyumbani mpaka zile akhlaqi za nje za kuamiliana na wenzao na wakubwa zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakubakisha kila kitu. Ndipo pale kwa da'wa yake ikawa ni yenye kuathiri mapema kwa akhlaqi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah akatwambia, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Yule ambaye ataka mfano mzuri, mfano wa kuiga, basi amtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuige pale katika tabia zake, katika muamala wake, akhlaqi zake njema. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu kubwa sana kwa watoto wake, watoto wa ummati wake. Dawa hakuipeleka kwa wazee peke yake. Na haya tutapata baada jalsati istiraha, tuangalie akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya malezi haya kwa watoto wa ummati wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الناس اتقوا الله تعالى لقد فاز المتقون. إخوة الإيمان, tukiendelea masala yetu ya pili katika unwani ya khutba yetu, tarbiyatu rasul sallallahu alayhi wasallam sighari ummati, malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watoto wa ummati wake, ni tarbiyatuhum ala al-akhlaqi wal adab al-islamiyya ar-rafi'a. Ni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalea juu ya akhlaqi ambazo ni njema, akhlaqi za Kiislamu, akhlaq ambayo ni tayyiba, na hii ndio inavutia muamala wetu na wengine ambao sio Waislamu, kwa tabia zetu njema kuwavuta na wao waweze kuingia katika Uislamu. Utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na mtoto wake Rabibuhu, mtoto wake mlezi, ama tunasema mtoto wa kambo katika nyumba yake, mtoto wa Ummu Salama. Kama tunavyojua Ummu Salama alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ummu Salama alikuwa na mtoto akiitwa Umar. Na Umar anatueleza alivyokuwa mdogo au mtoto kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatusumulia vile akhlaq za Kiislamu Mtume alikuwa akimfunza katika nyumba yake. Anasema Umar bin Abi Salama, kuntu ghulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ni mtoto katika ulezi wa tahta riayatihi sallallahu alaihi wasallam, nikiwa mtoto katika ulezi wake, niko chini ya uangalizi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtoto wa mke wake. Kwa hivyo tayari ni rabibe, na ikiwa ni mtoto wa kike ni rabibatun, mtoto ambaye huwezi tena kumuoa kama ni wa kike, madamu mamake ushamuoa na ushalala naye. Huyu anakuwa na manzila sawa na ule mtoto wako mwenyewe wa damu wa kiume ama mtoto wake wa kike, mtoto wako wa kike. Kwa hiyo tunapata Umar bin Abi Salama, na huyu katika wakfa fupi, ikhwatal iman, ni yule mwanamke ambaye alipofuliwa na mumewe Abu Salama, katika miongoni mwa dua ambazo Mtume alimtaka aseme, na hii ni dua kwa kila mtu, hususan kwa kina mama, ikiwa ameondokewa na bwanake, mbali na kutamka yale matukufu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, aseme maneno haya: Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan min, ewe Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba wangu huu wa kifo cha mume wangu na unipatie badali bora zaidi kumliko. Mwanamke anasema dua hii bora kumliko, ina maana kama namkashifu pangine au namdunisha mume wangu, bora kuliko zaidi, naam, bora kuliko yeye. Ikiwa alikuwa anaswali swala tano, akupewa swala tano na anayeswali sunna. Ikiwa alikuwa anafunga Ramadhani peke yake, akupe ule ambaye anafunga Ramadhani na Jumatatu na Alhamisi. Ina maana amzidi kidaraja, bora zaidi. Tuseme upande wa fedha, wa khulufni khairan minhu, bora kumliko, pengine bora kifedha. La, maisha yetu ni takwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na ibada. Kwa hivyo akaambiwa aombe dua hii, na Ummu Salama akaomba, ewe Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba huu na unipe ile bora zaidi kumliko aliyotangulia. Baada ya muda kupita, hajui mafumu ya dua hii au kitandawili hiki kimelenga wapi. Baada ya kumaliza idda akaolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka ni mbora wa kila mtu, Imamul Anbiya wal Mursalin, mbora wa viumbe vyote, na ndiye wa kutangulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwingine kumliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akila na mtoto wake katika chakula, anamfundisha adabu za Kiislamu na akhlaqi za Kiislamu katika kula, akimwambia ya ghula, kama alivyoeleza Umar bin Abi Salama, yeye alikuwa na udhaifu kwa upande huo. Anapokula basi mkono wake anazungusha katika sinia, mara anakula kulia kushoto, akiona nyama ziko mbali anavuta kule, anazungusha sinia.
Hakuli ile sehemu ambayo imemlekea. Mtume akamwangalia mtoto anavyokula, akawa ni mwenye kumfunza. Akamwambia, ya ghulam samillaha, kwanza sema bismillah. Na wanavyoni wa hadithi hapo wanasema lafdhi imekoma hapo tu, samillaha bismillah. Unaposema bismillahir rahmanir rahim, neno hili liko katika Qur'ani kila unapoanza sura au suratul Fatiha kamili, bismillahi arrahmanir rahim. Lakini katika adabu za kula au kunywa, samillaha, ukome wapi? Bismillah, hapo tu, kama wanavyosema ahlul ilm. Akama kwanza sema bismillah, taja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Hadithi nyingine nasema ya Mtume, na hii ni sote ikhwatal iman, yule ambaye hatomhusisha Mwenyezi Mungu katika kunywa chake, kunywa kwake, kula chakula chake, basi faqad shariba ma'ahu ash-shaytan, basi ajue amekunywa pamoja na yeye nani? Shaytan. Ndio katika zile hadithi za adab za Kiislamu, mtu akitoka aseme bismillah tawakkaltu ala Allah, akirudi aseme tumerudi bismillah walajna wa bismillah kharajna, asalimie watu wa nyumbani. Wale mashetani waliokonda na nyuma wanaambiana tokeni, hakuna makao leo. Akianza ameanza na silaha kutufukuza, mashetani wanatoka ndani ya nyumba. Lakini ikiwa utaingia na dua kama hizo. Hadithi inaendelea, ikiwa kumewekwa chakula kisha ule bwana hakusema bismillahi, wanaambiana makao yako, hakusema bismillah kuingia, hakusema bismillah wakati wa kula, makao yako leo, kaeni vyakula mmekaribishwa, kuleni pamoja na wao. Bala akhlaqi za Kiislamu. Mtume amefundisha kila sehemu lazima tukave nyumba zetu za kisawasawa, ili watoto wetu wasiwe na athari ya masu, kupandwa na mashetani na majini, kwa sababu tunakosea madogo madogo ambayo ni kinga. Akamwambia sema bismillah, wakul biyaminika, na ukule kwa mkono wako wa kulia. Angalia sisi ikhwatal iman, katika mahafali zetu kunapowekwa sinia ya biriani, mkono utakula kwa mkono wa kulia, naam, na rojo la biriani kwa mkono wa kulia. Unaona aibu kushika maji yako kwa mkono wa kulia, utaonekana pengine ni mtu ambaye hujastaarabika. Rojo katika mkono, kisha washika glasi yako na chupa yako, unaonekana mtu bado wewe uko duni kabisa. Tazameni, mtaona sana karibu sote 90% mkono wa kushoto maji na juisi, mkono wa kulia sahani, mkono wa kushoto. Mtume anatufunza kula kwa mkono wako wa kulia, kunywa kwa mkono wako wa kulia, na kataja illa katika hadithi akasema, fa inna shaytana, hakika shaytani yaakulu bishimali, anakula kwa mkono wake wa kushoto, wa yashrabu bishimali, na anakunywa kwa mkono wake. Kwa tunawahusisha katika vyakula vyetu. Ndio pale unaona masu hazitoki, mara akimbilia kwa ruqya ukazunguliwa unamaliza, lakini kumbe kuna majamaa umewaweka majumbani, wewe ukiingia huna bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, huna dua kama hizo au dua zingine ambazo za kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia nyumbani. Kwa hivyo tuangalie hizi akhlaki za Kiislamu na tuzilinde kwa watoto wetu na sisi wenyewe. Kula kwa mkono wako wa kulia na kunywa vile vile kwa mkono wako wa kulia. Kisha akamwambia wakul mimma yalika, kula chakula kilioko karibu na wewe, usinyoshe mkono kwa upande mwingine. Na ikiwa pangine nyama zimekosekana upande wako, mwambie mzee upande wa pili, mzee nyama zike katikati, idam ipate kuenea kwa watu wote. Mzee atakuletea. Lakini usione mzee pengine amezubaa akainua glasi ukaiteremsha sinia ukaizungusha. Hizo si akhlaqi za Kiislamu. Tuwafunze watoto wetu akhlaqi kama hizi. Alipoambiwa maneno haya Ibn Umar, Umar bin Abi Salama anasema fama zalat tilka tu'mati ba'd, kwa mwondoko huu uliofundishwa na Mtume, tabia hizi kwamba kwanza niseme bismillah, kisha nikule kwa mkono wangu wa kulia, nikule ile sehemu ambayo imekabiliana karibu na mimi. Asema kutoka siku hiyo mafunzo haya sikuacha mpaka kwa ukubwa wangu na kula hivi na watoto wangu. Kwanza kabisa bismillah. Na hilo mzazi hakikisha Madamu mmekaa katika meza moja, sawa sinia ni moja, sawa ni mambo ya kileo, kila mtu sasa ni kupakua saizi yake. Lazima kama wewe rais wa nyumba uchunguze haya. Ya jamaa, kabla ya chochote samillaha, tamkeni neno hili bismillah. Sasa ikiwa sahani ni peke yake, mwache sasa akule kwa mkono wake wa kulia. Sasa sahani ni yake peke yake, haifanyaje shauri yake. Lakini ikiwa sahani ni ya pamoja, na hili pia mpaka ufanye uchunguze, je, watoto wangu muondoko huu wanaujua? Lau wakienda kwa watu ndiyo malezi bora ya Kiislamu. Chunguza siku nyingine, acha meza yako, kaa chini na mkeka, mule pamoja, sinia moja, watunguze watoto wako vipi wanakula. Wasio wanatumia mikono miwili katika kula, mkono ni mmoja. Na hii ni tarbia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunapata kwa ushahidi wa hadithi hizi mbili, laqad ihtamma al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na himma ya hali ya juu kulea watoto wa Kiislamu katika da'wa hii tukufu, taqwa Allah, aqida sahiha wa at-tauhid, vile vile al-akhlaq al-islamiyya. Mtume alikuwa akiwalea mambo kama haya matukufu, na bila kusahau yale ambao alikuwa akiyafanya Bwana Mtume Muhammad sallam kwa watoto wa umati wake, hususan wajukuu wake. Mtume akatufunza vile vile akiwa anawasomea al-muawwadhatayn, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, watoto kama wale wajukuu wake al-Hasan wal-Husayn, akiwa anawasomea wasije kufikiwa na madhara yoyote kishetani au jini. Na sisi hayo tumeacha, ikhwatal iman. Turudi katika tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'lamu ikhwatal iman anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsi, faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima wa tashrifa liqadri al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhima, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.